Halima, mbona ghafla hivyo?
Mke wangu yuko wapi?
Mimi mwenyewe ndo nawaita hapa kama umenisikia. Hata sijui wameenda wapi.
Naomba unisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Katika siku ambazo mke wangu amewahi kunikosea, basi leo ni mojawapo. Just imagine mtu anakuaga anakwenda nyumbani kumuuguza mama, badala yake baada ya kuwa nyumbani nampigia simu yake anapokea mwanaume.
Tena baba yangu mimi mwenyewe ninawaita toka saa hiyo. Najua wapo jikoni ili waniletee dawa zangu. Hali imenibadilikia hapa.
Mama, naomba unisikilize. Naomba unisikilize tena unisikilize kwa makini. Hem, fikiria mke wako anatoka nyumbani anakuaga anakwenda kwa mama yake. Naomba uniambie mke wangu yuko wapi?
Hey, mimi nakwambia siku kibao sijatoka nje.
Mama, hii inawezekanaje? Mama, sitaki kuamini hiki unachonieleza kwamba una uhakika ndivyo kilivyo.
Mimi ndo najua hivyo mwanangu. Na nadhani unasikia ninavyowaita.
Sasa nisikilize mama, tena nisikilize kwa makini sana. Kama kumvumilia mtoto wako nimeshamvumilia sana. Kwa hili alilolifanya awamu hii, haki lillahi sitaweza kuvumilia tena. Huu ujio wangu nilofika hapa, basi nitamwandikia talaka mtoto wako na nitamwacha hapa hapa.
Talaka tena? Hayo ni maamuzi ya mwisho babangu. Wale sifikie hivyo. Usifanye hivyo baba.
Hayo ndo maamuzi yangu.
Hayo maamuzi ya mwisho.
Zala, hii haiwezekani. Haiwezekani mtu akuibie simu alafu aiache hewani. Mbaya zaidi anapigiwa anapokea, tena anajibu kwa kashfa.
Hapana mume wangu, sio hivyo, hujaelewa. Haya mambo yote yamesababisha Halima. Mimi sihusiki chochote kwenye hili. Halima, mwelezee basi shemeji yako.
Yaani wanangu mnapenda kuficha ficha mambo. Mpaka mambo yanakuwa makubwa kiasi hiki. Jinsi nilivyotukana na mumeo hapa. He. Hakutaka kuangalia kwamba mimi ni mzazi wala nini. Kwa nini mnaficha ficha vitu hivi? Hebu ongea Halima. Mbona niko kwenye wakati mgumu na hii afya mimi? Hebu ongea. Eh? Halima, ongea mwanangu. Au unataka nipate matatizo makubwa zaidi ya mwanzo? Haya, ongea sasa.
Halima, elezea basi.
Mama, naomba unisamehe. Shemeji, naomba pia unisamehe. Kwani hayo yote yametokea kwa sababu yangu, lakini pia sikutaka iwe hivyo. Mama, naomba unisamehe mama yangu. Sikutaka mimi niwe chanzo cha dadangu kuachika kwa mume wake, ila mimi yote nimefanya kwa sababu yako mama, ni kwa sababu yako tu mama yangu. Sikutaka nikupoteze. Nadhani ndani anajua yote nilimwelekeza, lakini wewe sikukwambia kwa wakati mama yangu. Niliogopa kukupa pressure na nilihisi nitakupoteza. Shemeji, Sema ya dada kupotea mimi ndo chanzo, lakini yote ni kwa sababu ya kaka. Hajataka kutupa ushirikiano kwenye mauguzi ya mama. Dada alinituma nikachukua hela kwa kaka, lakini kaka hakunipa hiyo hela. Kwa mimi nikawa nimejiongeza tu kwenda kwa rafiki yake kaka na kumwelezea hali halisi tunayopitia, na kama unavyoona hali yetu sisi ngumu, mama anaumwa na dada hana uwezo. Kwa hiyo ilibidi mimi nimwombe yule kaka kiasi cha pesa, lakini alinipa sharti kwamba pesa atanipa, lakini nitoe mwili wangu mama. Ila mimi sikufanya hayo, sikufanya mama yangu. Nilirudi nyumbani, lakini sikurudi kwa yule kaka tena. Siku alonituma dada nende nikatoe pesa, ndo siku ambayo nilikutana naye, na ndo siku aloninyang'anya hiyo simu. Kwa alichukua simu kwa malipo ya pesa yake, kwa sababu nilivunja makubaliano. Shemeji, naomba unisamehe.
Basi shemeji yangu, hata zile hasira ambazo mimi nilikuwa nimezionyesha ni vile tu nilikuwa sijui ukweli, lakini kwa sababu umenieleza ukweli, wewe wala usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Na vipi kuhusu huyo jamaa, mlipoenda mlimkuta?
Hatujamkuta.
Basi sawa, nyinyi mtazidi kumfuatilia mpaka pale atakapopatikana, na kama ataleta ukaidi, basi mimi niko tayari kuongeza nguvu ili mradi tufanikishe hili jambo. Lakini pia na kingine, nisamehe sana mama yangu kwa sababu nilizungumza maneno makubwa sana, lakini yote kwa sababu ya hasira. Kama unavyofahamu mama, nampenda sana mke wangu, hivyo siko lazi kuona ananifanyia mambo ya ajabu na mimi nikakaa kimya mama.
Nishawasamehe wote wewe na Halima.
Lakini pia
Nimewasamehe kwa moyo mmoja.
mke wangu,
Abe mume wangu,
naomba unisamehe sana kwa sababu sikuwa najua chochote kinachoendelea.
mimi ndo napaswa kuomba msamaha mume wangu, sababu haya yote nimechangia kwenye haya makosa. Naomba nisamehe sana.
Basi sawa. Na mama, sasa hivi unaendeleaje?
Mimi bado kidogo. Ila tofauti na pale awali. Sasa hivi kidogo ndio naona zinamalizikia tena hapo dawa za mwisho tukapime tena.
Basi sawa, mimi nitatangulia nyumbani, lakini nitamwacha mke wangu hapa aendelee kuangalia hali yako, na chochote kitakachokuwa kinaendelea msisite kunijulisha.
Sawa baba, tutashukuru sana.
Kweli mume wangu, nitabaki kumuuguza mama?
Sawa. Zara,
Abe mume wangu,
kama nilivyokuambia, naomba unisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu hata mimi sikuwa najua kilichojificha nyuma ya pazia.
nimekusamehe mume wangu, japo hata mimi pia naomba unisamehe. Najua kwa upande wangu pia nina makosa, lakini baba, mimi hata sijapenda. Yaani kwa leo nakuamini kwamba mimi naweza kukusaliti mume wangu kabisa.
Hapana mke wangu, fika unafahamu jinsi gani ninavyokupenda na unajua kabisa nisingeweza kufanya vile, na yale yote niliyokuwa nikiyafanya ni kwa sababu ya hasira tu ambazo nilikuwa niko nazo, lakini pia hasira hizo hizo zimesababishwa na upendo ambao nilikuwa niko nao. Hivyo basi siwezi kufanya kitu kingine cha tofauti ukiacha kukupenda. Nakupenda sana mke wangu.
Kweli
Yeah.
nakupenda mume wangu.
Basi sawa, huko mnadaiwa shilingi ngapi?
50,000.
Okay, 50,000. Basi sawa, mimi nitakupa kiasi kidogo cha pesa hapa ili mkalipe deni, na hii ni 50,000 kwa ajili ya kugomboa hiyo simu, lakini hii itasaidia kwa matumizi madogo madogo hapa nyumbani wakati unaendelea kumtazama mama.
Asante mume wangu. Halima, ngoja nimuite huyu mwage. Halima, hebu njoo mwage shemeji yako, nataka kuondoka. Fanya haraka.
Shemeji, mimi naenda, lakini kila kitu nimeshamalizana na dada, usijali.
Haya, shemeji, asante.
Ah, sawa, kuwa na amani. Sawa. Sasa
Haya mume wangu. Nakupenda mume wangu. Usinitishe tishe sasa. Tulie. Tena hii hata kuhusu. Na kuhusu hii hapa. Uko msichana?
Kwa hiyo dada ndo nikaweke za habari hivi.
Wewe. Msichana, ila inabidi ukampe yule. Tukomboe kwanza ile simu.
Lakini shemeji, sasa mtaenda kumalizana hii.
Halima.
Hebu ni shemeji na vilaga.
Safi.
Kumbe karudi. Dazu.
Kwema.
Kwema.
Niambie.
Safi, na maongezi na wewe mama. Tuongee pale.
Kwema lakini.
Kwema kabisa.
Haya.
Inna hadhihi tadhkira faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila wama tashauna illa an yashaa Allah.
Inna Allaha kana aliman hakima. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimin a'adda lahum adhaban alima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal mursalati 'urfa fal'asifati 'asfa wan-nashirati nashra falfariqati farqa falmulqiyati dhikra. Najat. Najat.
Abe mama.
Hem, njoo kwanza. Hivi ndugu yako alirudi kweli?